Ukitaka ujue kama Diamond ni mkubwa, kama kuna mtu yoyote, Mtanzania yoyote, msanii yoyote akafanye afu ajaze.
Ajaribu.
Alafu mimi nataka nikwambie, mara nyingi watu wengi ambao wanamwattack Diamond in a negative way ndio watu wanaompenda, ndio watu wanaomkubali. Yaani ni mtu anashindwa kukubali tu. Kwa hiyo anatafuta njia ili pengine yuko close na watu fulani wasije akakosa kuokota maeneo.
Kweli neno.
Lakini I'm telling you honest from the bottom of my heart, mtu yoyote ambaye anamwattack Diamond in a negative kwa show ya Mwanza ndio shabiki namba moja Diamond.
Kabisa.
Lakini anashindwa ku expose ukweli kwa sababu pengine yuko na watu ambao hawamkubali Diamond, anaweza akashindwa kuokota. Lakini mimi nakwambia wazungu wanakubali. Sasa kama Marekani wanakubali, mbongo anakasaje kukubali?
Hawezi. Basi tuwatesi kawanyoosha vizuri kwa sababu at first when he was actually doing the rehearsal walisema ni AI, and then kwenye live performance kila mtu alikuwa surprised kiwango alichoonyesha.
Kabisa.